Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Tumsikie kidogo daktari nini ambacho anazungumza kwa vijana, lakini pia kwa watu wa Tanga. Watu wa Tanga vipi wajiandae? Mume wa wachawi yuko hapa, sijasema mimi, ni yeye sasa. Asalamu alaykum.
Salam tullah barakatuh. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumetoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka hapa katika ardhi ya Tanga, si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu, bali ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa subhana aliyotujalia kuweza kufika hapa katika ardhi ya Tanga biidhnillah.
Kwanza nikupe pole kutokana na safari, labda tuhadisie changamoto ambazo umekutana nazo katika safari yetu.
Safari imekuwa yenye baraka na ni safari ambayo ilikuwa ina nuru. Kila tulipokuwa tukipita, basi askari walikuwa wakisimamisha gari, mbio gari ya Sharif, basi wanavua kofia Sheikh Sharif watuguse vichwa. Ni kitu ambacho kimenistajabisha, safari imetiwa baraka ya aina gani? Lakini ndio uwezo wake Allah subhanahu wa subhana. Bado tupo katika ile slogan yetu kukusemezea kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yani kukata tamaa na rehema ya Allah ni katika makosa makubwa. Yani time ya Allah ikifika, yale ambayo ulikuwa unayaona kwamba hayawezekani, basi yanawezekana na yanakwenda kuwa very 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 simple kabisa. Kwa safari yetu ilikuwa ni mzuri kabisa.
Umewasili sasa katika jiji la Tanga, unawaambiaje wakazi wa Tanga na wale ambao wasiokuwa katika jiji hili la Tanga, nini wajiandae kupitia uwepo wako wa siku hizi?
Kwanza kabla ya kuwasemea wakazi wa Tanga kwamba nini wajiandae nacho, kwanza nitoe shukurani na pongezi hususan kwa wakazi wa Tanga, lakini takuwa ni mchoyo wa fadhila nisipo washukuru ndugu zangu wa Binzabur Crew ambao hii ni crew ambayo inashughulika na masuala ya kasida na anashid. Nimekuwa nao bega kwa bega toka niko Dar es Salaam, wakinipigia simu hata leo njiani. Simu zao zilikuwa ni nyingi sana, bwana Sharifu umefika wapi au tukufuate? Wala alhamdulillah, ni simu za faraja. Lakini pia na kumshukuru kaka yangu kiongozi wa na ambaye ni CEO wa Hulela Kraski, kaka yangu Saidi Musa Huleila, ambaye pia naye tulikuwa ni katika watu wenye kunipigia, Sharif umefika wapi? Mashallah. Wakazi wa Tanga, mie sina cha kuwalipa ila mlipaji ni Allah subhana wa subhana. Na wengi wanajua kwamba takrim ya kumfanzia mtu, umfanzie mambo makubwa, ufanye kitu hivi na hivi, la, lakini hata kumpa mtu maneno mazuri ni katika takrimu nzuri sana. Sisi watu wa tarika tuna maneno yetu tusema kwamba hakuna jema dogo kwa Allah subhana wa subhana. Yale mnayoyaona kwamba ni takrima ndogo kwa Allah ni kubwa sana. Wakazi wa Tanga kwanza ni wape pole, nina muda mchache sana wa kukaa katika ardhi ya Tanga, lakini pia katika nilikuwa nikitizama jana mlikuwa live na interview ambazo mmefanya na TikTok, nimetembea kule, comments zimekuwa ni nyingi, watu wa ardhi ya Mombasa. Sheikh Sharifu, Tanga to Mombasa it is very very near, ni karibu sana. Kwa hiyo ufanye hima uweze kufika. Subhana Malikul Quddus, muda ni mdogo sana na time ambayo nitakaa Tanga ni ndogo sana, kwa sababu nakusudia kuondoka hivi usiku wa kuamkia Jumapili hili ni wai Zawiani. Hata hivyo, wakati niko katika gari, simu inapigwa kutoka katika watu zaidi ya wanne wametoka katika ardhi ya DRC Congo. Sheikh Sharif, sisi tuko airport hivi tunavyokuambia, tuko katika ardhi ya Dar es Salaam. Tumetoka Congo, tunakuja ya kwako utupe dua. Nikwambia mimi nasafiri, wasema Sheikh, tuko tayari kupanda gari, kupanda usafiri na yoyote, tufike katika ardhi ya Tanga tuonane na wewe, ili siku ya Jumatatu tuwe katika wenye kurejea katika ardhi ya DRC Congo. Kwa hiyo hata hivi nimeondoka Dar es Salaam, kilio ni kikubwa kama vile mnaendelea kufuatilia. Leo kule Firdaus Dua Center Alhamisi ni siku yetu ya ratiba yetu ya zawia ya dua. Watu pale wasiponiona, watu wanajiuliza, simu zimekuwa nyingi sana, lakini nashukuru vijana wangu Mwalimu Sheikh Hussein Mkarim, mzee wetu Al-Habibi Sheikh Pengo na wengi wengineo, mashallah wamesimamia kila kitu, kimeenda chini ze under the control iliyokuwa ni mzuri sana. Wakazi wa Tanga, kwa temu hizi zilizokuwepo, inshallah nimekuwa na mialiko ya kusema baadhi ya misikiti. Nilikuwa niwasiliana na moja ya wahadhiri wa Kiislamu ambaye yuko hapa, anaitwa Siraj kaniandalia pahala pa kuweza kusema Ijumaa kesho, na baada ya salatul Jumaa nitaangalia pa kusema inshallah, na Jumamosi inshallah tutasema, lakini pia kesho subhi tutapata fursa ya kutembelea wagonjwa, lakini pia na kuweza kuwatembelea vituo vya mayatima, lakini pia na kuwatembelea makaburi ya mabwana wakubwa. Ardhi hii ya Tanga, unapopasema Tanga ni katika ardhi iliyowazika wanachuoni, lakini unapopasema Tanga, hata mara nyingi ninapokuja Tanga huwa naogopa sana kusema, sababu rafdhi zetu hizi, kwa sababu Tanga ndo kulikokuwa na elimu mashallah. Allah wajaze kila la kheri, hata wazee wetu ambao kushatangulia mbele za haki, Allah akayanaurishe makaburi yao. Tanga shekhe si mchezo. Utakuta mtoto ana yuko darasa la 6 la 3, ukijitiatia mjanja katika sarfa na nahau utakuja kudhalilika vibaya. Kwa hiyo tunapokuja Tanga sisi wengine tunakuwa wanyonge sana, lakini ni kwa wanyonge hawa tukusema hivi, sio kwa wanyonge, kwa wachawi. Wachawi hamna lolote la kutufanya, na sisi ni wale ambao tunatukana mamba na mto tunavuka. Sisi ni wale ambao ng'ombe wa maskini azai, ng'ombe wa maskini sisi anazaa, kwa sababu hamna chochote kinachoshindikana kwa Allah. Na maneno fasaha, fakti ya maneno, falsafa ya maneno fasaha yasema, yatusemezea kwamba hakuna lolote linaloweza kubadilisha kadari illa bidua. Kadari za Allah ndo zinabadilisha kadari ya, yani kadari za Allah zinabadilisha na dua. Kwa hiyo yule mgumba akija kwangu mimi namwambia utazaa. Yule umeteseka ndani ya miaka nenda rudi, tunakwambia wewe utapata, sababu wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Allah wewe hajakuumba katika maisha ya kidhalili. Yani sote Allah sisi anataka tukae katika a good life, maisha yaliyokuwa ni mazuri. Na hivi ninavyosema najua watu waka hamu ya kusikia maneno haya, lakini time ni ndogo. Yani sisi Allah hajatuumba tukae katika maisha ya kidhalili. Ndio maana tunaposwali twamwambia Allah, twamuomba Allah, Rabbana atina fid dunya hasan. Yani wewe kuwa maskini unataka wewe. Oh, pesa, majumba, magari, vitu vya kupita. We mshamba, acha ujinga. Pesa, majumba, magari, vitu vya kupita, lakini hakikisha vinapita kwako. Tujitahidi kutafuta riziki zilizokuwa za halali. Njoo tukae tuweze kuambia vitu gani uweze kuvifanya, ukae katika maisha yaliyokuwa ni mazuri. Hata ikifikia pale unakwenda shughulini unaulizwa unakunywa soda gani, yoyote niletee, we mshamba, chagua Pepsi nini na nini. Kwa hiyo watu wa Tanga tumekuja na masokoni tutapita inshallah biunillah subhana wa subhana, tutafanya dua, lakini si kufanya dua tu, hata kugawa mitaji kwa wale mama ntilie pale ambapo Allah alipokuwa ametujalia tutatoa. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Kuna siri, dua zina siri. Na kesho inshallah nitakapopata fursa ya kusema popote, kama ni msikitini au katika migundi ya bodaboda au masokoni, nitakwambia dua zina siri. Je, unafahamu ukisema ya Latif ya Latif mara 70 mara, ila sikwambii siku gani na wala sikwambii muda gani, sababu hizi dua kuna kitu kinaitwa saatul ijaba, muda time nzuri ya kuomba dua zikajibiwa. Ya Latif ya Latif mara kadhaa hizi, sirudi tena sababu vijana wasije kwenda kuumizana. Ukisema tu mara mbili mara tatu, una uwezo kwenda na gari lako sheli ukatiliwa mafuta na chenchi ukapewa. Usikatae, waulize wanaojua ikiwa wewe hujui. Kwa hiyo wakazi wa Tanga tumekuja ni kwa ajili yenu, lakini pia kabla ya kufunga interview hii nipeleke shukurani zangu za dhati kwa vyombo vya usalama katika ardhi hii ya Tanga. Tumefika hivi ni usiku hii, inaelekea saa 4 5 inaelekea. Tanga iko salama, hamna vurugu ya aina yote. Na hii ni kuambia wewe ndugu yangu Mtanzania, tuendelee kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa Watanzania, ambaye anaendelea kuisimamia amani yetu ya nchi ya Tanzania endelea kuwa huru kabisa.
Sawa sawa. Mwalimu, kabla ya kufunga kipindi, kuna maswali mawili ambayo watu wengi wakiwa wanatuuliza kwamba je, mwamba huyo anapofika, je, tuone kwamba mwaka gani ambao au siku gani, je, anatarajia kufanya kongamano hapa nchi katika mkoa huu wa Tanga, lakini pia je, tukitaka kukutana naye mwalimu, tunakutana naye kwa mfumo upi?
Subhanallah, mpaka sasa hivi nitashindwa kutoa tamko kwamba tunafanya vipi, kwa sababu matangazo yametoka. Mpaka sasa nina watu zaidi ya 60 au 80 ambao tayari wameweka booking ambayo ya kuweza kukutana na, wasidhani kama nitakutana nao wote.
Kuna watu wametoka nje ya Tanga, usiku napigiwa simu na mtu mmoja ameniambia sijui anatoka sijui Korogwe ndani ndani huko. Sema Sharif, mimi nakuja na familia yangu uniguse. Viongozi wa kiserikali mashallah ni wengi ambao tayari ni wamenipigia simu ya kuweza kuwasiliana nao moja kwa moja siku ya kesho. Lakini wakazi wa Tanga, hebu tuendelee kubaki mle mle kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Na maneno haya napenda sana kuambia wale waliokata tamaa. Yaani kwamba mimi katika familia hamna aliyowahi kumiliki gari. Katika familia hakuna mtu aliyewahi kumiliki kibanda chake. Na ukakaa na maisha hayo tu. Maneno haya napenda sana kuambia vijana, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hata wakusanyike watu kukudhuru, wakusanyike watu kukupiga majungu, wakusanyike watu kukufanyia hasad, wallahi Allah kama hajakadiria ya kupate, never ever hayawezi kukupata. Yani tubaki humo kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Temu ikifika ya Allah utapata haki yako. Temu ya Allah ikifika utapata kile ambacho Allah Subhanahu wa Subhana alichokukusudia, na Allah ajalie katika yale tunayoangojea kwetu yawe ni ya kheri na yawe yenye faraja tu, yale ya balaa, mikosi, basi Allah Subhanahu wa Subhana atunusuru. Sababu ni Nasru, kwa jina lake Nasru atunusuru. Kwa watu wa Tanga muda wowote, time yoyote kuanzia hivi sasa inshallah, tungoje mwaka huu upinduke, tutakuja kuifunga Tanga. Makongamano yangu yale ni kufunga Tanga, ni kukamata kamata, yani kamata kamata kila mitaa. Kwa hiyo inshallah tutaliandaa kongamano ambalo Allah Subhanahu wa Subhana akitujalia tutatumia a lot of money, Jamaatul Khair tuko nao, ya kuweza kuliandaa kongamano maalum la kuwanyoa na kuwazika wachawi wa Tanga. Tunakuja hapa Tanga kunasifika kwa uchawi. Nimekuja mume wenu wachawi wa Tanga. Kwa hiyo na haya maneno tunayasema, usijue, usiniulize nyuma ya pazia kuna nini. Nyuma ya pazia usiniulize kuna nini. Tunayasema maneno haya na tunatembea kifua mbele kwa sababu Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Subhana. Aliyokuwepo na kabla ya kuumba uwepo yeye alikuwepo Allah. Kwa hiyo wakazi wa Tanga, maneno ya faraja, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana akitujalia kongamano mwakani tunakuja kuweka kongamano kubwa na la kihistoria yani, ambalo litakaloambatana na mkesho maalum biidhnillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aghufulie wazazi wetu, ghufulie masheikh zetu. Allah Subhanahu wa Subhana ainaurisha ardhi hii ya Tanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ajalie elimu iendelee kuwa pana katika ardhi hii ya Tanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ajalie viongozi wote wa chama na serikali katika ardhi hii ya Tanga, mkuu wa mkoa huu, mkuu wa wilaya hii, mkuu RPC na OCD, na madiwani na wabunge na wenyekiti na wajumbe wote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana masari yote yaliokuwepo hapa yana wagonjwa, Allah akawape shifa wagonjwa, na waliokuwa masarini Allah akawatie shifa kwa baraka zake na utukufu wake na uwezo wake. Allah Subhanahu wa Subhana, baada ya kuteremsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba. Wa ila lika.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hivyo ndivyo ambavyo mwalimu anamalizia kwa dua maalumu ambayo ikisomwa, lakini pia kuzidi kuombea watu wa Tanga na kuwaombea watu ambao waliokuwa wagonjwa, wale ambao wenye maradhi, basi Mwenyezi Mungu awape shifaa. Hiyo ndo dua ambayo amemalizia hivyo, na kama unavyoona daktari akiwapa mkono vijana hawa wa Close Zaburi. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Nipende kukwambia kwamba moja kwa moja tukikuhabarisha kutokea hapa Tanga. Langu jina ni Director Vasha, nyuma ya kamera akiwepo ni mwongozaji Director Awazi, lakini pia sambamba na ndugu yangu Heri Mpingashari, lakini pia tumshukuru pia dereva wetu Bwana Msomari. Moja kwa moja nikwambie tuendelee kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.